Now, residents of Kwa Rhonda Estate in Nakuru West have decried rising insecurity in the area after a man in his 30s was found murdered in a trench on Wednesday morning. The man, identified as Martin Muthomi, who worked as a mechanic, had several stab wounds with his shopping bag dumped by the roadside in what appeared like a case of robbery with violence. Now, angry residents said that this is not an isolated case, citing multiple similar attacks in the recent past where people have survived with stab wounds and are robbed of their items, especially mobile phones. Now, according to them, a gang of local youth has been behind the attacks, reported both day and night, and are now demanding a police patrol vehicle to enhance patrols in the area.
Sasa ni kijana kidogo, ameacha familia kidogo, kijana ameenda, na hiyo ni kesi ya kama ya 10. Kesi kama ya 10. Hii mtaa barabara haiwezi pita usiku saa 4 usiku. Saa 3 huwezi pita hii barabara usiku.
Ningeomba serikali hata tuletea police post hapa. Ni polisi ikapatrol usiku na mchana. Huwezi kuongea na simu, huwezi kununua unga, huwezi kununua hata mboga kwa barabara, kufika pale unanyang'anywa. Ukienda kuripoti unaambia mzee mambo yako utachunguza. Utachunguzaje wakati mtu ameuliwa?
Kutafuta usaidizi. Ile post ina gari, hakuna pikipiki. Hao watu kama ni kila kitu ni wao wanajifanyia. Tungeomba hata serikali wenye wanafaa kuwanunulia hata kama ni gari, Rhoda Post kuwe na gari moja. Hawa wakiitwa wanaweza kukimbia haraka na kufika mahali kuna shida, kwa sababu hakuna gari, hakuna pikipiki. Huyu mtu hata kama ataitwa, hata kama ni askari aitwe, kitambo afike, mambo imeharibika.